Hiyo tuelekee huko Zanzibar ambapo waziri wa afya wa Zanzibar Nasro Mazrui Ahmed Mazrui ametoa tahadhari kwa wananchi ambao wanatumia maji ya chemchem yaliyoibuka pembezoni mwa bahari ya Hindi katika kijiji cha Msuka wilaya ya Micheweni mkoani Kaskazini Pemba, na kudai kuwa maji hayo ni tiba kwa binadamu kwa maradhi tofauti. Taarifa ya Omar bin Juma kutoka Zanzibar inasomwa na Samson Charles.
Akitoa tahadhari hiyo, Waziri Mazrui amesema baada ya kuibuka uwepo wa maji hayo, Wizara ya Afya imefanya uchunguzi na kubaini kuwa maji hayo sio salama kwa matumizi ya binadamu.
Na uchunguzi wa uchambuzi wa kina wa maji hayo, uchunguzi umebainisha mambo yafuatayo. Wa kwanza, uchunguzi huo umeonekana kwamba mna vimelea vinasababishwa magonjwa ya kuharisha, bakteria wa E. coli wa idadi kubwa sana, kati ya 220 hadi 1800 kwa kila lita moja. Kwa kawaida maji ya kunywa hayatakiwi kuwepo na hata kimelea kimoja cha aina hiyo.
Aidha, Mazrui amesema kutokana na uthibitisho huo imeonekana kuwa maji hayo yamechafuka kutokana na kinyesi cha viumbe hai sambamba na kuwepo kwa wingi wa kemikali. Kwa upande wake, mkemia mkuu wa serikali Dr. Faridi Mzee Mpatani amesema baada ya uchunguzi wa maji hayo imeonyesha hayafai na ndiyo sababu ya kuleta baadhi ya athari kwa walioyatumia.
Kwa maana hiyo basi maji hayo si salama kwa kunywa, na kama tukiendelea kuyatumia inaweza kuathiri afya zetu na kupelekea matatizo makubwa sana ya kiafya yafuatayo. Kwanza, magonjwa ya kuharisha ikiwemo kipindupindu, kupatikana na kupata maji mengi mwilini, na pili, kupata maumivu makali ya tumbo, na baadaye unaweza kupata vidonda vya tumbo, na baadaye ikabidi uhitaji matibabu makubwa.
Imeonekana kwamba haya maji kinadharia physical hayafai, kikemia hayafai na kimikrobiolojia pia hayafai. Kuna wadudu ambao wanaitwa E. coli, kuna coliforms kwa ujumla, wote wameonekana katika kiwango kikubwa. Kikawaida kisayansi maji yanatakiwa kwamba yasiwe na E. coli, lakini
Aidha, baadhi ya wananchi ambao wameshuhudia maji hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kitu kidogo ni kile kwa tumbo lanitonesha, lakini kutoka kutumia maji haya nashukuru Mwenyezi Mungu, mtoneseko ule umeondoka na nala saizi ya binadamu inayostahiki.
Ni kidogo sana alogaiwa. Sasa kuna na kitu mule tumboni kinazunguka hivi. Na sasa kile kichwa kikawa hakinitafuni sana tena. La mule ndani ya tumbo unatoka kitu kinakuja mpaka hapa rohoni. Sasa rohoni kile alafu hakikutoka akakitapika, maana ile maji ilikuwa ni haba. Ela kaona ni afadhali sana, akanambia haya maji yasaidia sana, ela napata haba.
Mimi baada ya kusikia maji nilikwenda nikachukua nikanywa, yakanisaidia vizuri sana, kwa sababu kwanza nilikuwa ni mbovu wa kifua. Kichwa kimenihangaisha muda mrefu, lakini alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu kunijalia baada ya kunywa maji nikawa niko sawa.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka Zanzibar. Na mtazamaji wa EATV, tunajiunga na mwanahabari wetu wa Zanzibar Omari bin Juma kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hii ya kuibuka kwa chemchemi ambayo awali ilidaiwa kuwa ina maji yanayoponya magonjwa, lakini taarifa ya wizara inadai kwamba maji hayo sio salama sana kwa ajili ya afya za wanadamu. Omari bin Juma, kama unanipata kutoka Zanzibar, karibu sana na karibu kwenye EATV saa moja.
Asante sana.
Naam, tumeiona taarifa ya wizara na maswali yamekuwa ni mengi. Taarifa hizi za kwamba maji haya yanatibu magonjwa mbalimbali ziliibuliwa na nani?
Hizi taarifa ziliibuka kutokana na zile taarifa ambazo zilikuwa zinatoka kwa wale ambao waliweza kuyatumia yale maji kwa awali, kwa sababu tunaona kwamba mwanzo hayo maji baada ya kuibuka tuliona kwamba kuna watu walianza kuyatumia kama vile ni kuweza kutumia kama ni dawa kwa yale maradhi ambayo yanawasibu, lakini tumeona kwamba licha ya kuwa wametumia wameweza kutoa ushahidi kwa kile ambacho kimeweza kuwatibu. Kama tulivyosikia, kuna wengine ambao walikuwa na matatizo ya matumbo, lakini wameweza kutibika kwa hayo maji baada ya kunywa. Lakini sasa pia kuna kitu ambacho kinaweza kuleta ukakasi kwamba ukitumia hayo maji kwanza yanakuwa yanakuharisha sana. Lakini sasa wanasema kwamba kuharisha kwenyewe ndio inakuwa ndio ni njia moja ambayo inaweza kutibu yale maradhi ulionayo, lakini imani ya watu wengi walio wingi wanasema kwamba hayo maji yanaweza kutibu.
Na kila anayeulizwa kwa yale anatumia nasema kweli anatibu, na imekuwa ni imani ya watu walio wengi, na ndio maana tunaona mikusanyiko ya watu wamekuwa wengi katika ile bahari kuweza kufuata hayo maji ili kuweza kutumia kama ni tiba ya hayo maradhi ambayo yanawasumbua. Lakini pia tunaona kwamba kuna hata magari mingi ambayo yameweza kufuata yale maji kupitia sehemu kutoka sehemu tofauti za visiwa vya Pemba ili kuweza kupata hayo maji kama ni tiba kwa mazungumzo yao wenyewe wananchi pamoja na wale watu wa karibu ambao waliweza kuvumbua hicho kisima ambacho kipo ndani ya bahari kama unavyoona, na tunajua kwamba maji ambayo yanatoka kwenye bahari yanakuwa ni maji ya chumvi, lakini hapa tunaona kwamba licha kuwepo maji ya chumvi, lakini maji yale yakitoka, kwa sababu kuna kujaa kwa maji na kutoka kwa maji kwenye bahari. Kwa maji yakijaa, kile kisima kinakuwa kinatoa yale maji ambayo hayana chumvi, lakini kwenye vipimo vya mkemia kama alivyozungumza, kuna kiwango kikubwa cha chumvi ambacho kinakuwa hakitakiwi katika matumizi ya binadamu kwa kutumia hayo maji kama ya kunywa.
Taarifa ya wizara inazungumza kwamba maji hayo sio salama sana, lakini pia wewe hapo unasikia ukisema wananchi bado wanayatafuta na magari yanaelekea kuchukua maji hayo. Kuna utaratibu wowote umeendelea na serikali labda wa kujaribu kuzuia watu wasiendelee kutumia maji hayo ambayo wanadai wenyewe sio salama kwa afya?